Yes.
Mume, hongera kwa ushindi.
Nashukuru sana, asante sana.
Mke leo umemwacha wapi?
Mke tumemwacha tu nyumbani kutokana na hali ya hewa, leo ilikuwa itabiriki kwa sababu wanaume wanakwenda kileleni, ni tulijua tu kuna mvua itanyesha. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu
Unamuonea likiwa jua, hali ya hewa, mvua, hali ya hewa.
mvua si unajua tuna mtoto mdogo eh. Kwa hiyo sisi, mimi ni mzazi bora na mimi ndo mume ambaye mshabiki pekee nilioa na mwenye familia ni mimi peke yangu. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu leo pumzika kutokana na hali ya hewa, uwanja sio rafiki. Kapumzika. Kapumzika maskini, hamna shida. Ni heri tu tumefly wote, tumeagana kwamba sijamtoroka. Nimemuaga naye kanipa baraka eh. Yes.
Kwa hiyo bila shaka leo anakupokea vyema kwa ushindi huu wa goli 4.
Hawezi kunipokea vyema. Afly kabisa. We.
Hafurahi.
Hawezi kufly.
Yule si mtu wa soka.
Yule ni mtu wa soka, lakini hii ajue mara 4 mfululizo tunataka tuchukue ile kombe, hawezi kufly hata siku moja.
Na anajua umeshapanda kileleni.
Nishapanda kileleni we. Anajuaga kabisa. Sishuki.
Kesho si ana mchezo lakini mkononi.
Sawa, lakini yeye mwenyewe anajua kabisa mimi nikipanda kileleni huwa sishuki.
Kwa hiyo kesho
Sijui unanielewa? Mimi nikipanda kileleni huwa sishuki.
kwa kauli hiyo manake kesho kule mtu atoki.
Nakwambiaje? Kesho yule afungwe, asifunge, watajua wenyewe, lakini mimi kawaida yangu ni kufunga mechi zinazokuja mbele. Nitamfunga timu yoyote inayotokea mbele yangu. Aje Simba, aje Geita, aje Ken Gold, yoyote, aje Azam, yoyote nafunga. Mimi sitaki kumsumbua Mungu wangu. Eti leo nimeshinda, kesho naenda kuomba tena Mungu. Mimi kama Muhindi. Muhindi ukibeti, wewe una timu zako 20 unaomba Mungu, nisaidie nishinde timu 20. Muhindi anaomba moja tu. Mungu omba kose moja huyo. Lakini unaomba nipate 20. Mungu atampa yule aliomba moja. Kwa hiyo sisi kesho sisi tunaomba Simba ashinde asishinde atajijua mwenyewe. Lakini mambo mengi tunamuomba Mwenyezi Mungu wangu, lolote litatokea hewala. Afungwe Simba, shauri yake.
Kagera leo kaingia kwenye mfumo.
Kagera kaingia kwenye mfumo kapigwa 4. Juzi kuna watu waliingia hapo Copco wakawasema wameingia katika mfumo wamepigwa 5. Watu wana mechi 2 wana goli 9. Wanamme hao clean sheet 2 za haraka haraka. Unaona kama leo Mzize kafunga, Waarabu wako juu kule wameongeza zaidi ya bilioni 2 kumuongezea Mzize. Kwa hiyo sasa hivi wanatoa bilioni 5 wamesema kwa sababu Mzize kafunga goli. Hebu angalia kwanza Max amekuja huyu hapa amekuwa mchezaji bora wa mechi. Angalia Diarra anatoka na clean sheet. Angalia vitu kibao ambavyo Yanga wanavifanya. Angalia Chama amekuja yule pale. Angalia performance ya Yanga jinsi ilivyo. Kagera ni timu ngumu, lakini Yanga leo ameondoka na ushindi, tena ushindi mnono wa goli 4. Ushindi mnono wa goli 4.
Hivi tetesi hizi zilizoko mume wa Yanga kuhusiana na Aziz Ki na Mzize kuhusiana mmekubaliana kuwaachia waende Wydad Casablanca.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe umekubaliana na hizi tetesi? Kama kuna ukweli pia wewe kwako nijibu ndio au hapana?
Hizi ni ukweli, wanamtaka Mzize na wanamtaka Aziz Ki. Sio timu moja, ni timu zaidi ya 7 zinazotaka huduma hiyo. Lakini sisi kama Watanzania walikuwa wanatujuaga zamani kwamba tukimtaka mtu wanatuma posa milioni 100 au milioni 150 wanamchukua mchezaji. Lakini sasa hivi sisi tunanunua mchezaji zaidi ya milioni 700. Tuna uwezo huo. Iweje wewe tukuuzie mchezaji labda milioni 200 au milioni 150? Haiwezekani. Kwa hiyo sisi tukawaambia Mzize kama mnamtaka kuanzia bilioni 2 kwenda juu. Mashallah, Mzize kila siku anazidi kuperform. Kwanza ana umri mdogo, ana nguvu nyingi, ana kimo cha mpira. Tumewambia bilioni 3 na leo tumepandisha bilioni 5, auzu tena bilioni 3. Na huyu dogo Aziz Ki naye bilioni 3. Kwa hiyo sisi katika wachezaji wawili tunaweza kukamata bilioni 7 bila shida sana. Bila wasiwasi tunaweza kukamata wachezaji wawili tu bilioni 7.
Bilioni 7.
Wenzetu wachezaji wao wanaenda kuwatoa kwa mkopo.
Maswali yanakuja, Mzize ni wa thamani ya bilioni 3.
Anazidi sasa hivi bilioni 3. Sasa hivi unajua Mzize leo ana goli 7 eh? Sasa kwa nini asiwe na thamani hiyo? Mzize ana goli 7, kwa hiyo asiwe na thamani ya bilioni 2. Mimi nasema thamani ya Mzize si zaidi ya si chini ya milioni 3, bilioni 3. Ni zaidi ya bilioni 4, 5, 6 mpaka 7.
Mzize peke yake.
Mzize wewe unakuzungumzia.
Mara kwanza ulimuunganisha na Azizi.
Mchezaji ana hata hajaumia enka bwana rafiki yangu. Hajai kuumia, sio hajai kukaa ndani.
Alafu mzawa.
Mzawa. Mtoto mdogo ana miaka 20. Tunaweza kumuuza si hata bilioni 4 hadi 5. Kwanza hiyo bilioni 2 sasa hivi ndogo staki. Bilioni 3, bilioni 4, bilioni na ndio maana nakwambia staki, unaweza kushangaa kwa nini nimesema staki. Mimi mwanachama. Nalipa.
Kwa hiyo unaweza kusema sitaki
Naweza nikasema staki. Yes. Wenye timu ni nani fikiri?
jeuri.
Wenye timu ni nani? Si sisi. Mzize asiuzwe bilioni 2, bilioni 5, 3, 4.
Lakini mmekubali aondoke au
Nimekubali aondoke kwa bilioni 3 kuendelea.
kama hakuna chini hapo?
Kama chini hapo sio na milioni 700 na milioni 800, sio na milioni ngapi? Kama una milioni 800, Dennis Nkane yupo, tutawapa. Kama una milioni 800,
Kwa hiyo Nkane ndo thamani ya milioni 800.
Nkane thamani yake ni milioni 800. Kama una bilioni 3, Baka yupo, tutawapa. Kama na bilioni 2 tutawapa Musonda. Bilioni 2 kamili wakiwa nao tutawapa Musonda. Wakimtaka Chama watupe nchi yao yote ile. Lakini thamani ya Mzize ni bilioni, kama wakimtaka na Chama watupe nchi yao tubadilishane nao.
Na Chama anayevuta mbao ndefu huyo.
Chama si unamuona huyu hapa alikuwa na majeruhi lakini anarudi.
Mnamvutisha mbao mno.
Nikwambie kitu, tunacheza sisi kwa plani ya mwalimu. Hatuchezi sisi kama wale kina Kamkumbe wanamtegemea mchezaji mmoja tu. Sisi tunacheza kwa plani ya mwalimu. Kwa
Sawa, shukrani sana.
nashukuru dadangu.
UBA TV, excellence is our signature.